Mama, nilitaka tupige stori mbili tatu, lakini unavyoonekana mama yangu ni kwamba kuna mahali pa msingi ambapo unaenda. Hatutoweza tena kuongea kwa sasa. Mama, umependeza. Unaelekea wapi? Eh? Mama, ama basi turudi ofisini tuzungumze mama. Kama bado hujafunga ofisi, tunaweza tukakaa pale tukazungumza. Unajua sijapata muda wa kuzungumza na wewe, ni kitambo kirefu sasa, na kila wakati tunasema tukae tuzungumze, lakini tunakuwa kuna kitu tu kinatokea, tunashindwa kupata muda. Lakini leo nimepata muda baada ya Larry mume wangu kutoka na kuniambia kwamba atachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikaona sina mtu mwingine wa kuongea naye zaidi yako mama, ndio maana niko hapa. Mama, niambie basi tukakae sehemu tuzungumze.
Ho, Andrea mwanangu, kuna mahali naenda. Sitoweza kukaa na kuzungumza na wewe. Nimetamani sana ningekaa tukazungumza, lakini leo kuna mtu ambaye ananisubiria na sitoweza kumwacha amekaa alafu mimi nikakaa tukazungumza. Sikiliza nikwambie, kwa wakati mwingine nitakuja nyumbani kwako ili tuweze kuzungumza. Hamna haja ya sisi kuweza kukaa hapa na kuzungumza kwa sasa. Pole mwanangu, najua ni kiasi gani ungependa kukaa upige stori na mama yako, na leo umenikuta muda sina. Huyu mtu ni muhimu sana, ni mtu ambaye amekuwa sana katika maisha yangu na alinisapoti pia katika biashara zangu kwa kunionyesha mipango sahihi ya mimi namna gani ya kuweza kuendelea na biashara pindi nilipoona kama biashara yangu kwamba inaanguka, lakini alinishika mkono. Kwa hiyo usijali mwanangu, kwa wakati mwingine tutazungumza sote, sisi tupo tu.
Mama, mbona hutaki kuniambia ukweli? Niambie mama kama ni Mama, unajua sitaki kukukosea adabu. Haya mama, huyo mtu Haya mama, sasa nisemeje? Mama yangu, mimi nataka tu nikiona furaha yako basi inatosha. Ulivyojielezea mama na kumtetea huyo mtu, atakuwa kweli wa maana na atakuwa kweli ni mtu ambaye uko ndani ya moyo wake. Eh? Yuko ndani ya moyo wako. Mama, nilikuwa nimesahau, unajua nachanganyikiwa. Sijawahi kukuona mamangu ukiwa excited kama ulivyokuwa leo, lakini mimi nafurahi tena, nafurahi kabisa kumwona mama yangu. Kuna mtu kumbe anayemjali isipokuwa mtoto wake, yaani ana mtu mwingine ambaye anamjali zaidi ya mtoto wake, eh? Na mkwe wake. Haya mama, kila la heri.
Mwanangu, usije kufunza hivyo mama, eh? Yaani ni mpaka unipigishe cheusi chekundu mama yako ndo ili uweze kuridhika. Haya basi, kweli huyu mtu namjali sana, na kiukweli ni mtu ambaye ni muhimu na sio mtu mgeni, unamfahamu, lakini ipo siku utamfahamu zaidi. Ngoja basi niende, halafu nitakwambia ni lini nakuja nyumbani kwako. Nitalala kule, tutapiga hadithi, nitawapikia we na mkwe wangu. Sijawapika siku nyingi sana, eh? Lazima nije huko, nije nione mambo yanavyoendelea. Mwanangu, ufike nyumbani salama, msalimie mkwe wangu, mwambie mama mkwe anakupenda sana, atakuja kukutembelea hivi karibuni. Asione kama vile nimemtupa, hapana, ni majukumu tu ya hapa na pale. Haya mwanangu, niache mi niende nisichelewe. Mama, shikamoo. Pole na majukumu.
Shikamoo kama ni mali kajenge kwenu. Nimeshakwambia salamu sisitaki. Nenda kavue hivyo vijiguo vyako vya shule, kuna kazi kibao hapo zinakusubiri. Shikamoo, shikamoo. Wewe unaona shikamoo itanisaidia kufanya hizo kazi? Eti sikiliza nikwambie, we mtoto, nenda kavue hizo nguo, nilikuwa nakusubiria hapa. Kuna vyombo vya kuosha, kuna nyumba ya kudeki, kuna vitanda vya kutandika, eh? Halafu unakuja hapa mama shikamoo, shikamoo. Inanisaidia nini mimi? Na kuna kupika, unategemea nani mwingine atapika huku nyumbani zaidi yako? Haya msomi, nenda kavue nguo. Usomi umeishia pale mlangoni. Hapa ni shughuli moja, mbili, tatu, sio salamu. Salamu utamsalimia mamako aliyoko makaburini, ila sio mimi hapa. Tafadhali sana, mtoto kinyago wewe.
Mama, leo nimechoka, Najisikia kuumwa, sijisikii vizuri mama. Tafadhali naomba nipumzike kidogo, alafu nitafanya hizo kazi zote.
Unasemaje wewe? Upumzike kidogo? Waliopumzika wako mbinguni. Unataka upumzike kwa kazi gani uliofanya? Ni huo ujinga ambao umeenda kuandika huko shuleni? Unafikiri kwamba sijui? Unafikiri kwamba eti ndo utakuja utanidanganya mimi kwamba umetoka eti ni msomi, ulikuwa unaandika, unasoma vitu gani ambavyo unavielewa? We mwenyewe hujielewi. Eh? Sasa unataka nini? Sikiliza nikuambie Maria, usitake kujua nikiamka hapa naweza nikakufanya kitu gani. Hebu niheshimu we mtoto, sio shangazi yako wala bibi yako mimi. Mimi ni mama yako wa kambo, wa kufikia. Acha kulalamika lalamika, fanya kazi. Nishakwambia kama baba yako alikulea kama yai, mimi huo muda sina. Hapa ni kazi mtindo mmoja, na hizo kazi zitaenda kukusaidia. Naona na hiyo shule inakaribia kufika mwisho, ukaolewe kama walivyoolewa watoto wa kike wengine. Wacha kunipigia kelele hapa, uone utamu wa kukaa na ndoa na mwanaume.
Rayu mwanangu, unaendeleaje? Haya bibi yako anayoyasema ni ya kweli? Rayu, nilikuleta kwa bibi yako angalau ujifunze mwanangu, kukuonyesha ni staili gani ya maisha ambayo nilipitia mama yako. Maisha yangu yalibadilika tu pale nilipoamua kuwa na wewe, kwa sababu nilikubali kuwa mama katika umri mdogo. Mwanangu, sikutaka upitie maisha kama ya kwangu, na sikuwahi kuomba hata siku moja upitie maisha kama ya kwangu. Natamani nikuone mwanangu una maisha tofauti na ya kwangu. Najua we ni mtu mzima, una maamuzi yako, unaweza ukawa na yoyote ule unayempenda, lakini Rayu, angalia maisha ambayo unaishi ya kubadilisha wanaume kila wakati. Rayu, utakufa, utakufa mama, utakufa hivi tunakutizama Rayu. Rayu, ni nini shida? Mama, ni kweli wewe ndo uliyeniletea hizi shida mama, uliyenileta kwa huyu bibi. Bibi anaongea kila wakati, bibi aniachi nikatulia, bibi kila wakati ananilaumu. Mama, maisha haya hata mimi nimeyachoka, tena nimeyachoka kweli. Natamani mama yangu hata sasa hivi ningeondoka nikaenda nikatafuta kitu kingine cha kufanya, lakini mama, wewe ulinigawa. Ina maana sikuwa na umuhimu kwako mama. Mi ni mtu mzima, nina miaka ngapi sasa hivi eh? Mama, tafadhali sana. Huyu bibi mimi nahisi ana visingizio tu, chakula chakula hana, ndio maana analeta visingizio. Hao wanaume yeye wanamuhusu nini? Wanamuhusu kitu gani wakati maisha nimeyachagua mimi kuishi mama? Eti mama eh? Rayu, umechagua maisha hayo kuishi. Tuseme umeumwa sasa hivi, ni nani atakaye kusaidia kama sio huyu bibi ambaye unamwona hana maana sasa hivi? Rayu, mimi mama yako sina kitu chochote. Unakumbuka ile pesa niliyokopa ili uende shule ukasome? Mwanangu, ile pesa imenitia aibu mtaani. Mama yako mdogo Maimuna ndo ambaye amekuja kulipa. Mwanangu, pesa ambayo ulisoma miaka hiyo nilishindwa kulipa mpaka mamako mdogo kaja kunisaidia eh? Rayu, kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa mtoto asiyesikia? Rayu, unataka mimi nifanyeje? We ni mtu mzima mwanangu. Kuanzia sasa hivi utaamua maisha yako ambayo unayataka, na wala hata sitokupinga. Kitakachotokea kama mzazi nitakibeba. Nifanyeje sasa? Husikii. Mama, wacha kujiliza. Mama, mimi ninachotaka ni kuolewa. Nataka Rajabu anioe na sio kitu kingine. Rajabu ndo mume wangu. Hata we mama ulikubali kuibeba mimba yangu, na mimi nataka mwanaume ambaye atakuwa maisha yangu, na Rajabu yuko tayari. Ni huyu bibi tu ananiwekea kauzibe, mara sijui huyu Rajabu hana nia nzuri, na yuko wapi huyo mwenye nia nzuri? Mama, sijawahi kumuona mwenye nia nzuri. Lakini mama, maisha ni mimi mwenyewe nachagua kuishi vipi ama kunyoa vipi. Wacha na mimi nikalicheze sebene niuone utamu wake.
Nataka kuwa na familia yangu, na Rajabu pekee ndo anaweza kukamilisha kiu yangu. Rajabu pekee ndo anaweza akawa mume wangu na sio vinginevyo. Mama, nadhani umenielewa. Umwambie na huyo mzee huko nje. Hivyo tu. Rafiki yangu, vipi tena? Eh? Manake uliniambia leo una kikao na una kazi kidogo ambazo unataka ufanye. Vipi, kunaendeleaje huko? Mambo yanaendaje? Eh? Manake ulivyoniambia huko ofisini kwangu sikuamini kama uko hapa. Nilijua unanitania, manake ukiwaga bize wewe. Huwaga yani ni wewe na mambo yako, mambo yako na wewe. Lakini bora hata umekuja. Tuende mwenzangu tukapate lunch. Kwa sababu nimempigia Dorian naye kaniambia ana kazi. Jamani. Kwa hiyo ingenibidi niende lunch mwenyewe. Lakini maadamu uko hapa rafiki yangu, tunaweza tukaenda lunch tukiwa tunapiga stori za hapa na pale, eh? Najua na wewe utakuwa umemmisi kaka yangu. Najua namna gani ambavyo unatamani kaka yangu angekuwepo hapa leo hii. Lakini ndo hivyo. Yupo kwenye masuala ya kikazi, ila atarejea. Niko hapa dada mtu. Najua kuna vingine siwezi kupa, lakini kampani tu. Wifi yangu, hapo kweli uliposema nimemisi kakako, kweli nimemisi Marco. Nimemisi Marco wangu. Mara niletee lunch kazini, mara aje tupige story, mara hapa na pale, mara kashaniita baby, tushakimbizana huku kule. Mwenzangu kweli nimemisi. Nimekaa ofisini baada ya kutoka kwenye kikao mwenzangu, nikaona mbona sielewi elewi. Kichwa kizito, akitaki kufanya kazi. Nikasema ngoja niende tu kwa shoga yangu tukapiga umbea miwili mitatu, usiku uingie niende zangu nyumbani nikalale. Maana sielewi. Yaani nimeshamzoea kakako, yani kupita hata maelezo. Sielewi yani. Haya, twende sasa. Wewe leo unajua huna kazi nyingi. Ila mimi ninazo, lakini siwezi kukaa ofisini. Kichwa kizito kinamwaza mume wangu. Nisije nikaharibu kazi za watu bure nikaandika Marco Marco kila mahali. Ikaja ikawa tena shughuli pevu. Nishaharibu. Haya bwana. Ehe, we mtoto, kutuita hapa ndo kusema umetuitia kitu gani? Manake mwenzangu mie sielewi. Ulivyotoka hapa na kasi nyingi, ukaondoka huko ulikoondoka, sijui ndo kwa babako, sijui ndo kwa mumeo, mimi sielewi. Leo unatuita hapa mimi na dadangu tuje kufanya nini? Ujue yani nimebaki na kushangaa. Tena ukaitisha kikao cha ghafla. Vipi mwenzetu? Unakuja kutupa hela ya kula, manake siku hizi mwenzetu basi ushakuwa mdosi. Adela, labda niseme hivyo. Umekuja kutupa hela ya kula ama umekuja kutuita tu kutujazia nzi hapa? Nataka nijue, kwa sababu muda wa kupoteza na wewe sina. Na ndio maana nikasema kwamba tukutane katika hii apartment ili uweze kuniambia kinagaubaga umetuitia nini hapa. Baada ya kuwa na kiburi chote kile Paula, leo unasubutu kutuita mamangu ukamdharau aliyekulea. Mamangu alikimbia akakuacha ukiwa huna mtu wa kukulea, leo ukamdharau mamangu, alafu unanitia kitu gani hapa? Unafikiri nimesahau eh? Eti unafikiri nimesahau au najizima data?
Nimewaita hapa kwa sababu nimegundua nyinyi nyote ni dada zangu, na ni kweli nilikosea, nilikosea sana. Sikupaswa kufanya kile ambacho nilikifanya. Nyinyi ni familia yangu, na ninachokitaka Adela, najua kwamba baba yangu hana mke. Yule mwanamke anajipendekeza tu kwa baba yangu na anafuja pesa za babangu hivyo tu. Nilikuwa nataka urudiane na baba yangu, angalau uje uwe mamangu mdogo. Ni dada yangu lakini mamangu mdogo kuliko yule mwanamke aliyoko pale. Sijui utafanyaje, lakini najua mzee Daudi ana pesa nyingi na yuko tayari kuwekeza mamilioni ya pesa kwa yule msichana. Sasa kwa nini asiwekeze kwako dada yangu? Na ndo maana nikawaita hapa ili uweze kuitumia hiyo fursa, na pia niweze kuomba msamaha kwa yale yote ambayo nimeyakosea, na pia naenda kumwomba na mama mdogo, najua nimemuumia.
Jamani, mbona siwaelewi? Sasa mimi mliniita hapa nije nifanye nini? Unajua Linda, nina mambo mengi sana ya kufanya. I thought kuna kitu cha msingi zaidi ya hiki. Huo ujumbe wa msamaha ungenitumia tu kwenye simu. Unanijua vizuri Paula, mimi huwa sipotezagi muda, na kama ulikuwa una shida na Adela ungemwambia Adela. Hakuna haja ya mimi kunisumbua na kuanza kuniita hapa eh? Kwa sababu unataka Adela awe na baba yako. Mimi Linda, hutaki niwe na baba yako.
Sasa umeniitia hapa kufanya nini? Yaani nije nikae naanza kuwasikiliza stori yako wewe na Adela? Paula, utanilipia muda wangu, kwa sababu muda una thamani ya pesa na pesa ni muhimu katika maisha. Kama unajua uliowakosea, basi ni vyema kuomba msamaha, kumtafuta kila mmoja kwa wakati wake. Usitujumuishe sie. Okay? Dada yangu, mi mwenyewe simuelewi. Simuelewi hicho anachoniambia. Yeye ndo akunipangia ni nani wa kuwa naye? We dada yangu, unaona hilo la kukaa akilini kweli? Huyu mtoto nahisi kachanganyikiwa. Yaani anakuja kuomba msamaha kwa lengo la mimi kwamba nikawe na baba yake. Kisa nilishamwambia nilikuwa na yule baba yake ambaye alikuwa hana kitu chochote, ni kutembea na watoto wadogo tu. Nimekaa na baba yake pale nyumbani. Baba yake alikuwa hana, yani anamchukulia yule mtoto mdogo kama malaika wake. Aliniona kama tambara la deki na kunidanganya vile. Hata kama nilimfanyaga vituko, lakini hiyo ilikuwa imefutwa. Eti mtoto ndo anakuja kuniambia mimi nikatoke na babake. Huyo babake mwenyewe ana sura nzito kama uji wa zamani, uji uliochacha. Yaani kutoka na yule mzee ni kwamba ujikaze kweli kweli. Ndo anakuja kuniambia mimi hapa. Labda kuna jambo jingine kaja kusema. Tuendelee kumsikiliza, manake bado hajafika katika ninachokitaka akizungumze.
Naelewa dada zangu, sijawa mtu mzuri kwenu, lakini tokea nimjue baba yangu, sio kwamba nataka kusahisha makosa yangu, lakini najua dada Adela hujaolewa, na hii ni nafasi pekee ya kuweza kubeba pesa za yule mzee, alafu ukaleta ukaendeleza hata familia yetu hii. Najua ya kwamba zile pesa unazihitaji wewe pamoja na familia yetu. Dada Linda, nilikuita kwa ajili ya kuomba msamaha. Najua dada Linda, yule mzee usingeweza kuwa naye kwa sababu ana mdomo, ana vurugu. Wewe unapenda watu ambao wanapenda, lakini yule mzee sidhani kama ana upendo ndani yake. Ni mkorofi, ni mzee mwenye mdomo. Lakini dada Adela anaweza akachukua pesa ambazo zikasaidia familia nzima kuliko apate yule nguchiru aliyoko pale nyumbani. Ndo maana nimekuja hapa kwa lengo hilo.